Leo ndo mtanielewa kwa nini mimi nachukia mashoga. Angalia hii video ya Mauzinde.
Kataka juisi tu. Jua kali.
Hiyo video tunaiona hapo, huo ni mchana Ramadhani. Kaamua kutoka nje kwenda kula nje, akaona haitoshi kutoka nje kwenda kula, akaamua kuingia na live, ili mradi watu ambao sio majirani pia anataka wamuone kuwa yeye hakufunga. Alafu watu wao sisi ndo tunacheka nao yani. Yaani sisi ndo tukiwaona tunakumbatia yani. Au ni watu ambao wanatakiwa kutengwa, au ni watu ambao hawatakii kukaa kwenye jamii yetu.
Assalamu alaikum jamani, naomba kulizungumza hili kwa mapana na marefu, kwa mapana na marefu. We Arif, nakuita wewe Arif mara tatu. Kuma mamayo, kuma mamayo, kuma mamayo, kama unaijua kuma ya mamako, kuma mamayo, kuma mamayo, mwana kuma mamayo, kuma mama yako aliocha kutiwa uboa wakati wa kwa nyuma. Shika adabu yako, unikome kama unajua kukoma, ukome kike utafute chungu uinike, na unikome kiume utafute rikwama usukume. Unikome mwana kuma mamayo wewe, umenielewa? Ushike adabu yako kwanza kunita mimi shoga. Shoga amenifira babako mimi? Amenifira babako? Babako mkundu wangu anaujua? Au wewe mkundu wangu unaujua ulivyo? Shika adabu yako kumamamayo wewe, umenielewa? Wewe unaujua ushoga? Wewe ungekuwa unaujua ushoga ungechukua video, ungenirekodi mimi ukaniweka kwenye peji yako, ukanisikiliza, ungekuwa hupendi wewe ushoga. Wewe mwenyewe shoga mwana kumamamayo, ushike adabu yako, umenielewa? Ushike adabu yako mwana kumamamayo kuma wewe, umenifahamu? Tena unikome kama unajua kukoma wewe, mbwa wewe, umenielewa? Kufunga ni imani, kila mtu na imani yake, kila mtu na dini yake. Wewe ukiamua kufunga funga, usinifuatilie mimi, umenielewa? Sifungi, kwani lazima kufunga? Sifungi eh? Ndo sifungi, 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 sifungi. Aya, nenda kanishtaki, nipeleke mahakamani, sifungi eh? Kwani kufunga lazima? Kama wewe ni mzima, Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa na afya njema, kaa na afya yako. Sisi wengine wagonjwa hatuwezi kufunga, sifungi. Na kama kuhusu kuingia live, live nitaingia simu ya kwangu mwenyewe, bando ya kwangu mwenyewe. Hamwishi kufuatilia wasenge. Unataka kunifira au? Unataka kunifira wewe mwana kumamamayo? Ushike adabu yako kumamamayo wewe, umenifahamu? Kauchunguze mkundu wa mamako na kuma ya mama yako, uijue inavyotombwa ikatoka utoko, mwana kumamamayo kuma we. Unikome mambo ya kunifuatilia. Unakaa mitandaoni, mimi nachukia mashoga. Unachukia mashoga? Mimi shoga. Mimi shoga, wewe shoga wangu unaujua? Ushawahi kunifira mimi wewe hata ukaniambia mimi shoga? Unikome. Umenifahamu? Shoga mama yako alipanua mapaja yake akatombwa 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 akatombeka mpaka akamwagiwa shahawa zikamwingia akakuzaa wewe mwana kuma mama yako kuma wewe. Shika adabu yako. Umenielewa? Mama yako ndo shoga. Huo shoga kwa uanza mama yako kupanua mapaja yake akatombwa akatombwa akatombeka, mwana kuma mamayo. Unikome. Kufunga ni imani. Kila mtu na imani yake. Wewe ukiamua kufunga funga, hujaamua kufunga basi. Sisi wengine wagonjwa unatulazimisha tufunge? Eh? Mgonjwa kalazimishwa kufunga? Mimi ni mgonjwa, nasumbuliwa na pressure, nasumbuliwa na matatizo ya acid reflux sijui, nasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Wewe unanilazimishaje kufunga? Sifungi. Anenda kanifunge. Kanifunge, sifungi, sifungi Ramadhani, kanifunge. Kila mtu na imani yake. Wewe kama imani yako inakupelekesha kufunga, funga. Umenifahamu? Hata huyo Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema lakum dinukum waliya dini. Wewe ishi unavyoishi, ishi na dini yako, na mimi nitaishi ninavyojisikia mwenyewe. Shika adabu yako. Wewe nani unakuja hapa unataka kunihukumu? Mimi ndio bana nachukia mashoga. Shoga mama yako, shoga mama yako na baba yako. Baba yako ndo shoga, akimtomba mamako anatiwa madole ya mkundu, mwana kuma mamayo we. Unikome kama unajua kukoma, unikome kama unajua kukoma. Unikome kama ulivyokoma kutoka kwenye kuma ya mama yako. Mbwa mkubwa we. Ushike adabu yako, usinizoee mbwa wewe. Umenielewa? Kufunga ni imani. Ukiamua kufunga funga, hujaamua kufunga hakuna atakayekulazimisha. Umenielewa? Unikome, usinifuatilie maisha yangu. Umenifahamu? Hunisaidii riziki, hunigai kula, hunilipii kodi, unikome kama unajua kukoma. Umenifahamu? Sijawahi kukuomba chako mimi.
Umenifahamu? Mungu ni wetu sote na kila mtu Mungu anaijua imani yake. Huyu anafunga, huyu hivi. Usijifanye wewe ndio Muislamu sana. Ungekuwa Muislamu sana wewe ungebashiriwa pepo toka huko duniani. Umebashiriwa pepo, ushaye kumwota mtume. Shika adabu yako. Umenielewa? Wewe ukiamua kufunga funga, mimi ndo sifungi. Na sifungi kwa sababu nina matatizo, naumwa, na pressure, na uzito mwingi, na kilo 140 unanilazimisha kufunga. Hospitali ni mambo nisifunge. Wewe nani unanilazimisha kufunga? Unikome kama unajua kukoma wewe mwanakuma mamayo. Kama kufunga ungeenda kufunga ile kuma mama yako ile isitombwe. Ukazaliwa wewe akazaliwa na wenzio. Shika adabu yako mwanakuma mamayo. Unikome kama unajua kukoma. Unakaa mitandaoni, mimi nachukia mashoga. Wewe mwenyewe shoga, babako pia shoga. Mwanakuma mamayo, shika adabu yako. Tena unikome kunifuatilia maisha yangu. Nikiingia live simu yangu mwenyewe, bando yangu mwenyewe. Umenifahamu? Wewe kama Muislamu kweli kaa na Uislamu wako na mimi niache na maisha yangu. Wewe unanifuatilia wewe nani? Unanilipia kodi? Unanipa riziki? Wewe unajua riziki naitafutaje? Nikiumwa unanipeleka hospitali? Unanisaidia chako mimi? Unanisaidia matibabu? Kila mtu atakufa na kila mtu atahukumiwa kwa yake aliyoyafanya. Unikome kama unajua kukoma. Kazi kufuatilia maisha ya watu tu. Oh, Hanisi Msenge, Hanisi Msenge. Ushaye kunifira mimi? Unaujua uhanisi wangu wewe? Mbwa mkubwa wewe. Kama uhanisi mama yako ndo alouanza uhanisi, yuwazi pale alipo mama yako kama shimo la Magufuli. Wewe ndio mtanua kuma mama yako wakati anakuleta duniani. Mwana kuma mamayo, unikome kama unajua kukoma. Mbwa mkubwa, endelea. Yaani hii vita unavyotaka ninataka. Hii vita unavyotaka ninataka. Mwana kuma mamayo we. Tena unikome kama unajua kukoma. Kama unajua kukoma unikome. Uso kama kinena cha mamako kinavotombwa kikatoka utoko. Nyo nyauba mkubwa. Eti unakuja kwenye mitandao unakaa unanisema mimi. Unanisema we nani? Eh? We nani? Mnakuja mnatukana wenzenu, tukirejesha matusi tuonekane sisi tunatukana. Eh? Nyinyi mkija mkitutukana hamuonekani kama mnatukana, watu wanafumba macho, msionekane kama mnatukana. Tukirejesha sisi matusi, ma wanatukana, ma wanatukana. Unikome kama unajua kukoma. Umenielewa? Kama kufunga ilikuwa ifunge ile kuma mamako na mkundu wa mamako. Yuwazi mamako kama shimo la Magufuli. Mbona humsemi? Mbona humtangazi? Mwana kuma mamayo. Maana huyu kijana anachekesha, anachekesha tena anashangaza. Yaani wewe kijana wewe nitakusuuza wewe. Yaani wewe nitakusuuza wewe mpaka utatakata wewe mwana mamayo wewe. Kuna watu kibao wengine wanaishi nyumba moja, wanaume kwa wanaume, hukuwaona? Unaniona mimi nakula mchana? Kuna watu wanafanya ufuska wanuni na Firauni, hamuwaoni? Mnaniona mimi nakula mchana? Sifungi kwa sababu mimi mgonjwa na matatizo, mimi siwezi kufunga, na daktari kanambia kutokana na nilivyo nisifunge. We nani unakuja hapa unaniambia nifunge? We nani? Kanipeleke mahakamani, sifungi. Na vyeti mimi vya hospitali mambo nisifunge. Wewe nani unakuja hapa unaniambia nifunge? Mimi kila siku namsikitikia mamangu, nampigia simu, mama, na uzito mwingi huku nikienda hospitali naambiwa na kilo 140. Sasa zishakuwa 140 na kilo, nimekuwa mnene, nimekuwa mzito. Hata kwa kutembea nikienda hatua 10 tu nashindwa, siwezi kutembea. Wewe unakuja hapa ati Mau anakula mchana tumtenge. Shika adabu yako kaitenge mama yako mwana mamayo we. Inotomba tomba ovu ikatoka utoka sijua kujisafisha ikafukizwa na udi. Unikome we kijana Arifu wewe, umesikia? Unikome kama unajua kukoma, mbwa mkubwa. Eti oh, Mau anakula mchana, ndio unataka nile usiku? Usiku nalala mimi si wangi, nakula mchana. Maana ndio nilivyoambiwa na daktari. Tena ninakula matunda, si kama labda nakula mavyakula. Nakula matunda, mambo nile matunda kwa wingi, maji kwa wingi. We nani unaniambia nije hapa nifunge? Sifungi. Kanipeleke mahakamani, sifungi. Na vyeti mimi vya daktari, daktari ameniambia nisifunge. Umenifahamu? Daktari ameniambia nisifunge. Na vyeti vya hospitali mimi, na ugonjwa wa pressure, na ugonjwa wa acid reflux sijui, na vidonda vya tumbo. Wewe unakuja na niambia nifunge. We nani? Sifungi. Haya, fanya hivyo utakavyofanya. Eti tumtenge, ingetengwa kuma mama yako inotombwa tombwa ovyo ikatoka utoko mwana mama mayo we. Shika adabu yako usinizoe. Maana kuna vitu vinashangaza. Mtu utamsikia simpendi yule Mau, simpendi yule hivi, simpendi yule hivi. Hamwishi kutufuatilia katika peji zetu. Sisi ni binadamu kama binadamu wengine, wala si wanyama.
Tumeelewana? Sisi ni binadamu kama binadamu wengine, wala si wanyama. Tuna haki zote kama walivyokuwa na haki watu wengine. Usidhani kama utakuja kwenye peji yangu unanitukana, unaniita shoga, nitakuonyesha ushoga wangu ulivyo. Mimi si shoga. Sasa yoyote ambaye atakuja atanitukana mimi shoga, ataijua birthday ya bibi yake ilivyofanyika. Tumeelewana? Ataijua birthday ya bibi yake ilivyofanyika. Mtu humpendi, unamfuatilia nini? Mtu humkubali, kwenye peji yake unafuata nini? Mnataka tuishi mnavyotaka nyinyi, hatuwezi kuishi mnavyotaka nyinyi, tutaishi tunavyotaka wenyewe. Maana hakuna anoletea sukari, hakuna anoletea chumvi, hakuna anoletea chake. Napambana mimi mwenyewe, nafanya biashara, natukanwa, naibiwa, saa nyingine natapeliwa, sina pa kwenda kushtaki, namshukuru Mungu. Saa nyingine napambana kwengine, mara natafuta kazi huku, mara huku nafukuzwa, mara napambana mwenyewe maisha yangu, hakuna anonisaidia hata mia yake. Hakuna anokuja akanisaidia hata mia yake. Maushika pesa hii kanunue sukari, maushika pesa hii kanunue hichi, maushika. Napambana mimi mwenyewe. Nimezidiwa, napiga simu kwa mama, mama leo sina kitu, simtafuti mtu mwingine yoyote, nikamwelezea shida zangu zaidi ya mama yangu. Leo mtu anakuja anaanza kuzungumza kwenye mitandao upuuzi, tena mtu anaanza kukutukana na kuita shoga. Hebu aje anionyeshe ushoga wangu, mwana mama huyu aje anionyeshe huo ushoga ulivyo, maana mimi ushoga siujui. Yeye anakuja ananitamia shoga. Wewe atajuta huyu kijana, atajuta, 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 atabadilisha hiyo kauli ambayo ameizungumza. Popote tutakapokwenda na twende, huwezi kukaa ukaniita shoga. Ushoga unaujua wewe? Ushoga unaujua? Ushoga anao baba yako anavyomtomba mama yako huko akimtia madole ya mkundu, mwanakuma mama yokuma we nyoko nyauba mkubwa, ushike adabu yako, usinizoe. Yaani unachokitafuta utakipata. Maana nyinyi mkae mtukane wenzenu, tunyamaze. Tukirejesha sisi tunaonekana tumetukana. Nyinyi mkitutukana sisi, maana hilo jina la ushoga ni matusi. Huwezi kukaa mkamwita mtu shoga. Unamwita shoga wewe nani? Ni matusi, lakini watu watafumbia macho hawaoni. Yale tunayoyarejesha watu wataona maukatukana, maukatukana. Ndiyo natukana kwa sababu na mimi nimetukanwa. Nimemaliza. Cha kushangaza na cha kusikitisha, Dar es Salaam hii na mwaka wa pili. Hii ni Ramadhani ya pili toka ninakaa hapa Dar es Salaam, na mwaka wa pili. Hamjawahi kusikia Mau kapelekwa kituoni. Hamjawahi kusikia Mau kapelekwa kwa mjumbe. Hamjawahi kusikia Mau kapelekwa serikali za mitaa. Hamjawahi kusikia Mau yupo kituoni. Hamjawahi kusikia Mau amepelekwa mahakamani. Nimekaa nimetulia. Lakini yoyote anayekuja akanchokonoa, ataenda kuitafuta bahari ilivyo, akaijua chumvi yake. Ataenda kuitafuta bahari. Mbona huku mimi hamjawahi kusikia kesi zangu zozote? Yaani mtu anakuja anaanza kukuzungumza, anajifanya yeye ndio Muislamu wa kweli. Uislamu kufunga tu, sifungi mimi. Kama Uislamu kufunga tu, mimi sifungi. Na sifungi kwa sababu nina matatizo yangu mwenyewe na daktari ndo ameniambia nisifunge. Na vyeti mimi vya hospitali. Na vyeti vya hospitali nimemwambia sina ruhusa ya kufunga. Yeye anakuja anaanza kunitukana, shoga, hafungi, anakula mchana. Ndio nakula, na sile kwa nini? Nakula wakati mdomo ninao. Mtu anaanza kukuzungumza vibaya, akutukane, akwambie hivi, akwambie vile, hakupendi. Kwenye peji zetu mnakaa kufanya nini kama hamtupendi? Yaani huyu hey. Atamjua Yesu msalabani amekufa vipi.